Kwa hiyo kuna wakati Mee anahisi kama anatwanga maji kwenye kinu.
Hapana, mimi nakupa experience ya mashauri ambayo nayasimamia na nayasikiliza kwa zaidi ya miaka 10 na kitu.
Okay.
Ninaona kabisa kwamba sasa hivi changamoto iliyokuwa kubwa kubwa, kwanza kuna hali ya ugumu wa maisha. Ili kwanza ni moja ya sehemu. Kuna wakati mwingine haijaanza leo, iko toka zamani.
Ambayo haijaanza leo. Yaani umaskini watu kuwa nacho wengine hawana ni vitu vya kawaida.
Sasa ya na huu ugumu wa maisha nauzungumzia sasa hivi ukoje? Kwamba maisha tulioishi nyuma na tunaoishi sasa, sasa hizi ni modern. Sasa hivi napeleka mtoto shule ya kulipia, ndio najiona kwamba nimeenjoy. Sawa. Hii hali ambayo ninaitaka sasa hivi zamani haikuwepo. Kwa hiyo lazima mfuko uongezeke. Na ndio maana kuna pointi hapo ambayo niliona kama unataka kuizungumza ni namna ambavyo huyu mwanamke anaingia kwenye familia. Mwanamke pia ana haki ya kucontribute kwenye familia. Nije tuiangalie kwanza sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa ambayo inatuongoza mwaka 1971 ni sheria ambayo ilitungwa zamani, lakini sheria imeelekeza kabisa wajibu na majukumu ya mwanamume ambaye anatakiwa yatoe kwa mwanamke, na imeeleza wajibu wa majukumu wa mwanamke ambaye anatakiwa yatoe kwa mwanamume.
Hivi hivi inaeleza na ya mwanamke pia?
Imejieleza vizuri, imejieleza, imezungumza kwamba baba atakuwa na wajibu wa kutoa mahitaji yote ya msingi, chakula, mavazi, malazi na huduma zote kwa mke. Lakini mwanamke, pale ambapo mume wako hana uwezo wa kutoa, aidha kwa ugonjwa au ulemavu, wewe utawajibika kutoa huduma kwake na familia yote. Na ndio maana unaona sasa inapokuja kwenye madawati yetu tunaangalia baba, umetekeleza wajibu wako kwa